Moja kati ya andiko la GODBLESS LEMA ambaye ni kiongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa upande wa kamati kuu amesema ni shetani AMENIINGILIA. Hili neno limekuwa likitumika mara nyingi sana pale watu wanapokosea au kutenda dhambi, lakini ukitafakari kwa makini, mara nyingi utagundua kuwa sisi binadamu huwa tunaingilia sana shetani katika mambo yake. Kila mtu anaweza kuwa mfano kabisa katika fikra hii. Ukitambua huu ufahamu, shetani anakuwa dhaifu sana. Kuna ishu kibao huwa tunamshirikisha shetani wakati hana hata uwezo wa kuingiza katika mambo yake. Tuko serious. Kwa hicho ndicho ambacho amekizungumza GODBLESS LEMA kupitia kwenye moja kati ya chapisho lake ambalo alikuwa ameliandika kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Twitter. Sasa nikusomee comment za wadau mbalimbali. Mtu wa kwanza sema wale wenye uwezo wa kujiuliza hila za shetani na kujitia moyoni kuziepuka ni wale waliokwisha kufunguliwa siri za ufalme wa Mungu, na Mungu ndiye anaita watu wake alijua toka tumboni kwa mama zao. Tuzidi kumwomba Mungu awajalie na ufunuo wake hao wanaosema ni shetani ni neema ya Mungu. Mwingine sema binafsi naamini kila baya dhambi kuna shetani na kila analo jema la kufanya. Mwingine sema shetani kaonewa vipi? Hayo ni ma CCM. Mwingine anasema kwamba binadamu tunawindwa sana na shetani na anaingia katika maisha yetu kwa njia nyingi. Maandiko yanasema ndipo shetani akamwingia Yuda. Mwingine anasema yule ni simple sana. Haya maneno yanawasema moja kwa moja CCM. Mwingine anasema amekuingilia sehemu gani? Unatenda na kuwaza mabaya, unamlaumu sana shetani baada ya kutekeleza mambo ambayo umepewa na wananchi. Nyinyi mnalalamika na shetani. Mwingine anasema kwamba kuruhusu udhaifu, upuuzi na mambo mengine mengi ni kuhusiana na uchaguzi ambao umekuwa wakifanya idadi kubwa ya walio wengi kuzungumzia hayo. Mwingine anasema hii ni kauli nzuri sana kule kanisani, wanapendelea kuita shetani amenijaribu. Ni kauli ya kiungwana ya matendo ya mtenda kukosa kukubali kosa lake na kuomba msamaha huku akionyesha kuwa amefanya kosa nje ya uwezo wake. Ni kauli ya kiunyenyekevu, makosa yote tunafanya shetani akishuhudia. Mwingine sema kauli nyingi zinazoshabiana na hizi, shetani amenijaribu, sisi wote ni Watanzania, aishe binadamu hatujakamilika, nimejaliwa na nimejaribiwa tu. Kauli zote hutumika angalau katika mazingira ya kuomba msamaha kama nimekosea. Hivyo. Mwingine sema jambo ni kuomba msamaha. Kupitia hayo tumeona watu wengi hususan viongozi ambao wamekuwa kipindi kama hiki cha uchaguzi wamekuwa wakizitumia hizo. Lakini mtu mwingine anasema CCM ndo wataibuka kuzungumzia kauli kama hizo ambazo amezungumza hapo GODBLESS LEMA. Lakini mtu mwingine anasema kwamba tunaelekea uchaguzi, tutaona mambo mengi sana ambayo yamejificha hususan kwenye upande wa Chama cha Mapinduzi. Lakini mtu mwingine anasema kwamba kwa upande huu wa uchaguzi tutaona namna ambavyo wanaharakati wengi wakiwa wanawazodoa hawa wabunge ambao watakuwa wanapiga kampeni. Mwingine anasema sitaki kuamini kama Rais Samia hatatoa pole kwa familia ya Sarungi kwa sababu ya Maria. Hayo ni baadhi ya maoni ya watu namna ambavyo walikuwa wametoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho alikuwa amekiandika GODBLESS LEMA.